Swali la kwanza, udondoo. Hakika kila mtu ni mhusika mkuu katika kisa cha maisha yake mwenyewe. Hivyo ni furaha kubwa kwa mhusika huyo kuipa hadhira yake kitu cha kuwatia moyo maishani. Yaweke maneno haya kwenye muktadha wake. Nyosha mkono. Dondoo ni ukurasa upi?
163.
163. Tusome kwa pamoja. Some.
Asubuhi ya Mungu, Mangwasha alikuwa akijitayarisha staftahi kwa familia yake. Hapo alisikia matangazo ya redio yaliyomfurahisha sana. Alisikia jina lake likitajwa kuwa miongoni mwa wanawake walioleta mabadiliko makubwa ya vijana nchini, hasa wa kiume. Wafanyikazi wa mashirika ya kibinafsi nao walikuwa wakimsifu kwenye redio. Haya yalimuhusu mshabaha ambaye sasa hakuwa na uwezo wa kuzuia msambao wa sifa za Mangwasha. Aghalabu, Mangwasha aliitwa kushiriki katika vipindi vya redio na runinga kuhusu maendeleo ya vijana. Walizungumzia mengi kuhusu faida za kumshughulikia mtoto wa kiume ambaye mustakabali wake haukuwa na matumaini. Hakika, kila mtu ni mhusika mkuu katika kisa cha maisha yake mwenyewe. Hivyo, ni furaha kubwa kwa mhusika huyo kuipa hadhira yake kitu cha kuwatia moyo maishani. Mangwasha alijisikia kuchanua.
Vizuri. Kwa hivyo ni uzungumzi nafsia. Unasema ni uzungumzi nafsia wa Mangwasha, au unasema anajisemea. Kama umesema anajisemea, umepata, kwa sababu sijakufunza bado uzungumzi nafsia, lakini nilikufunza wakati wa Bembea, si ndio? Unasema ni uzungumzi nafsia, unapewa alama ya kwanza. Wa nani? Wa Mangwasha. Unapata alama ya pili. Mangwasha yuko wapi? Hapa ni nyumbani kwa Mangwasha. Hata ukisema kwa Mrima ni sawa. Kisha nini kilikuwa kinaendea? Ni baada ya Mangwasha kusikia akitajwa redioni kama miongoni mwa wanawake walioleta mabadiliko makubwa ya vijana nchini. Hiyo ndio muhimu sana. Kwa hivyo lazima utaje kuwa alikuwa anatajwa redioni. Swali la pili pale, jadili umuhimu wa wahusika wa dondoo hili katika kuijenga riwaya. Kwa hivyo hapa tunaambiwa umuhimu wa nani? Wa Mangwasha, si ndio? Umuhimu wa Mangwasha ndiye anatajwa katika dondoo peke yake. Umuhimu wa Mangwasha katika kujenga riwaya. Umuhimu wa Mangwasha katika kujenga riwaya ilikuwa swali ambalo sikukuambia, kwa hivyo unapaswa kuwa umeliandika hapo. Kwa hivyo kwanza, Mangwasha anakuza suala la mapinduzi. Kwa hivyo tunaona kuwa anakuza lile suala la mapinduzi kwa sababu yeye mwenyewe anapinga uongozi mbaya wa Mtemi Lesulia. Hapo ndio amekuza lile suala la mapinduzi. Pili, Mangwasha ni kielelezo cha wanawake ambao ni waadilifu. Waadilifu kwa maana kuwa wanafuata maadili katika jamii, kwa sababu tunaona yeye anaheshimu ndoa yake, na anaheshimu ndoa yake kwa sababu au hahusiani na Sangilu, kwa sababu Sangilu anaendelea kumrairai wahusiane. Tatu, Mangwasha amejenga maudhui ya ndoa, kwa sababu licha ya ile misukosuko ya ndoa yake na Mrima, bado anahakikisha kuwa hii ndoa yake imefanya nini? Imesimama. Mrima alikuwa mlevi, lakini licha ya ulevi huu wa Mrima, yeye mwenyewe anahakikisha kuwa ndoa yake imesimama. Pia Mangwasha ametumiwa kujenga ploti. Ploti ni vile vitushi, ametumiwa kujenga ploti wakati ambapo anaenda majaani kumtafuta Mrima, wakati anaenda majaani kumtafuta Mrima. Pia Mangwasha anachangia maudhui ya malezi.
Na anachangia maudhui ya malezi kwa kuwalisha na kuwaelimisha Sayore na Kanjewa. Hasa hapo unapaswa kusisitiza wakati ambapo Mrima anapotelea kule ulevini, yeye mwenyewe anachangia katika yale malezi, anakisha wanawe wanasoma ambaye ni Sayore na Kanjewa, na anawalisha pia. Swali linalofuata, tathmini ufaafu wa maneno yaliyopigiwa mstari. Ufaafu, maneno yale yanafaa vipi yaliyopigiwa mstari. Ni furaha kubwa kwa mhusika huyo kuipa hadhira yake kitu cha kuwatia moyo maishani. Ni furaha kubwa kwa mhusika huyo kuipa hadhira yake kitu cha kuwatia moyo maishani. Kwa hivyo hapa unaambiwa Magwasha. Magwasha amewatia vipi? Amewatia vipi wale wana matuo moyo? Amewatia vipi moyo? Ha? Au amewapa watu wa matuo tumaini vipi? Si ndio pale kuwatia moyo, amewatia moyo raia vipi? Kwanza Magwasha anaipa jamii yake tumaini kwa sababu anashirikiana na Lonare kupinga uongozi mbaya wa Lesulia. Kwa hivyo ile jamii yake anaipa tumaini kwa kushirikiana na Lonare kuleta mageuzi. Pili, anampa Mrima nafasi ya kuishi upya. Anamsaidia kuacha ulevi, anamsaidia kuacha ulevi. Ndio maana tunasema kuwa anamtia moyo kwa sababu anamsaidia Mrima kuacha ulevi. Pia Magwasha anawapa Sayore na Kanjewa furaha kwa kuwalisha na kuwaelimisha. Kwa hivyo anawatia moyo, anawalisha na anawaelimisha zaidi, anawaombea na kuwashauri vijana wanaorandaranda mitaani, anawashauri na kuwaombea, anawasaidia Waketwa kupata haki yao ili waweze kurudi kwao Matango. Pia Lonare anawapa raia matumaini kwa kujitolea kuwaongoza licha ya kuwekwa mitego mingi. Pia Lonare anamsaidia Mrima kuepuka ufisadi kwa sababu alimshauri arudishe Sangilu pesa mhusika huyo. Kwa hivyo mhusika mwingine ambaye anawapa moyo ni Mwamba, anawasaidia Waketwa kupata haki ya ardhi yao. Anawasaidia kushinda ile kesi pale mahakamani. Lonare pia anamsaidia Ngoso kurekebisha tabia kwa sababu anamshauri awache ile biashara ya ulanguzi, na anamsaidia Lonare pia Mashauri naye anamsaidia Lonare kufanya kampeni ili kuondoa uongozi mbaya. Hoja nyingine kuhusu mhusika ambaye anatia wengine moyo ni nani? Hoja tofauti ambayo umeandika. Naam.
Lonare
Anafanya nini?
anamsaidia Mrima kuacha ufisadi na kumwambia arudishe pesa alizopewa.
Tumezungumzia.
Mangwasha anabadilisha maisha ya vijana katika mitaa.
Ati anafanya nini?
Anasaidia vijana kubadilisha tabia zao na Mangwasha.
Tumezungumzia hivyo, tumezungumzia wale vijana wa kurandaranda, si ndio? Nani mwingine? Naam.
Mwamba anawasaidia watu wa jamii yake kwa kuwana. Mwamba anasaidia Waketwa kupata haki ya ardhi.
Tumezungumzia tofauti. Tumesema kuwa Mwamba anawasaidia Waketwa kupata haki ya ardhi kwa sababu wanawasaidia kushinda kesi mahakamani.
Mangwasha wakishirikiana na Mbogolo wanafaulu kuwanasua watoto wa kike waliokuwa.
Vizuri sana, vizuri, vizuri sana. Watoto wa kike. Katika RRB. Vizuri. Naam.
Lonare anamsaidia Mashauri kwa kumwambia ajiunge na
Kumsaidia nani?
Bonareri anamsaidia Mashauri kwa kumwambia jinsi
Tumezungumzia anamfanyia kampeni. Si alimwambia unge alifanyia kampeni. Ndio hiyo ni hoja sawa. Kitu tofauti.